Lakini pongezi kubwa kwako Ramia na ndugu zako wa Mtakanini kwa jambo hili kubwa mlilolifanya la kujenga msikiti mzuri. Mara nyingi tunapojenga misikiti kuna vitu Waislamu huwa tunasahau. Tunasahau kujenga madrasa ili vijana waweze kusomeshwa. Lakini pia hata ukijenga madrasa tunasahau kupata walimu wazuri wanaojua vizuri dini wa kuwasomesha watoto wetu. Lakini sio kusomesha watoto tu, kwa sababu ukiwa na mwalimu mzuri sio wanaosoma sio watoto, lakini hata watu wazima, kwa maana ya elimu za juu zaidi ya ile alif bete.
Kwa hivyo msikiti wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwa ni mahala pa kuswali tu basi, hapana. Msikiti ni mahala pa ibada, na ibada katika Uislamu ni neno pana sana, haliishii katika kuswali tu, yani ukishaswali ndio basi. Ibada ni kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu katika maneno na matendo yaliyokuwa ya dhahiri na yale yaliyojificha. Kwa hivyo wakati wa Mtume msikiti ndio ulikuwa kituo kikuu katika nyanja zote, kituo kikuu. Taaluma nyingi zilikuwa zinatoka msikitini, na mpaka sasa hivi misikiti mingi wametoa taaluma mbalimbali. Ukiangalia katika Uislamu taaluma nyingi na waliweza kuendelea zilikuwa zimetoka msikitini. Bahati mbaya sana kuona kwamba msikiti ukishaswali tu basi umemaliza, lakini ukiangalia historia ya Waislamu waliotangulia, kuna mwanawazuoni alikuwa anasomesha msikitini akaandika kitabu kinaitwa Al-Handasa. Handasa manake engineering. Kitabu kile aliandika msikitini tu ili kuwatoa watu fikra kwamba msikiti ni wa kuswali tu, msikiti ni mahala pa maendeleo na taaluma.
Na Sheikh Kipozeo amesema kati ya zawadi au sadaka nzuri kwa Mwenyezi Mungu ni kumjengea nyumba kwa ajili ya waumini wake au kuchimba kisima ili watu watumie maji. Lakini pia hili linatukumbusha umuhimu wa kuenzi nyumbani tulipotoka kwa kurudisha shukurani kwa wanajamii na ndugu zetu kule tulikozaliwa.
Sehemu mbalimbali zinajengwa nyumba ya ibada na baadaye unakuta hazitumiki, inasimama, baadaye zinaocha nyasi, inachakaa, inakwisha, inaharibika. Sasa hapa imejengwa katikati ya watu. Tunaomba nyumba hii iendelee kung'aa hivi hivi, lakini itumike kwa kutoa ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maombi yetu mbalimbali. Tunajua nchi yetu inahitaji sala zetu sisi ili kuiombea iweze kuendelea kufanya vizuri na kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Sala za pamoja zinaleta nguvu ya pamoja na zinaleta mafanikio makubwa. Mungu aibariki nyumba hii ya ibada, lakini awabariki wote waliohusika katika kuifanikisha. Asanteni sana.